Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV? Hii ni interview maalum kabisa na mtumishi wa Mungu, na leo tutazungumza mambo mengi sana kuhusiana na utumishi wake, lakini pia kuna huduma kubwa ambayo anatarajia kuifanya hivi karibuni, lakini ndani yake pia kutakuwa kuna maombi maalum ama tusema kumwombea rais wetu Samia Hassan Suluhu ambaye sasa hivi ndo analiongoza ili gurudumu la Watanzania kuhakikisha maisha ya Watanzania yanakwenda mbele. Mtumishi, habari yako?
Njema.
Labda unaweza kujitambulishaje?
Asante. Kwa majina naitwa Nabii Jofrey, ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu Kibaha Kongowe. Nipo Kibaha Kongowe. Kama ni mara yako ya kwanza wewe kunifuatilia, Kibaha iko mkoa wa Pwani.
Okay.
Ndiyo.
Okay. Na kwa hapa Dar es Salaam kuna huduma hiyo ama ndo watu wanakuja kule Kibaha?
Kwa hapa Dar es Salaam hatuna huduma kwa sababu huduma yangu ni ya kitaifa ama ya kimataifa. Mara kwa mara nakuwa na makongamano ya kitaifa. Kwa mfano tarehe 5 na tarehe 6 nitakuwa na kongamano kubwa la kitaifa. Nitakuwa na programu ya kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu awamu ya 5 baada ya kuondoka kwa hayati John Pombe Magufuli. Lakini kimsingi kwa nini nataka kumwombea mama? Kwa nini tunaombea taifa na namwombea rais? Naombea kile kiti. Tangu uwepo wa Rais John Pombe Magufuli nilikuwa na programu ya kuombea taifa kila mwanzo wa mwezi. Kwa hivyo mwezi huu umeangukia ni mwezi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia. Kwanza, kwa nini nataka nitaje hili jina? Ana sifa mojawapo Afrika kwamba ni rais wa kwanza Afrika mwanamke. Mbili, katika taifa letu la Tanzania limejiandikia historia kubwa sana kutawaliwa na mama ambayo haijawahi kutokea miaka yoyote na haikutarajiwa. Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu ameweza kumweka mama huyu kwenye nafasi ya kiti cha urais bila kula yangu wala kula yako, kuonyesha kwamba Mungu akiamua kumweka mtu mahali hakuna wa kupinga. Kwa hivyo nina kila sababu ya kumwombea rais wangu, hasa kwenye hichi kipindi ambacho nimeona uteuzi wa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Amejaribu kuonyesha kile ambacho kinaitwa uzalendo, kwamba amegusa kila maeneo. Kisikia uteuzi huko huko bila kuangalia chama. Nimemwona ule mkuu wa mkoa wa Iringa ni mwanamke ambaye amepata uteuzi ndani ya sikukuu, yuko nyumbani hatambui hili wala lile, anaona kwenye Facebook, mitandao, mawasiliano Ikulu, amerushwa kwamba yeye ni mkuu wa mkoa wa Iringa. Mama ananibariki na mama analibariki taifa, na tuna umuhimu mkubwa wa kumwombea rais wetu kwa sababu huo ndio uzalendo. Kumlinda rais, analindwa na majeshi, lakini katika ulimwengu wa roho analindwa na watumishi wa Mungu, ni kama maaskari upande wa rohoni kumwombea. Tunapomwombea, kumbuka taifa letu lina malengo makubwa, lina mipango mikubwa, lina miradi mikubwa. Hii yote kutekelezeka inahitaji player. Kuna nguvu kubwa za giza zinaweza kupinga maendeleo ya taifa letu. Kwa mfano, mimi nimetembea vijijini huko, kuna mahali umeme haujafika ama njia, umeme haujafika ama njia hazijafika. Si kwamba eti serikali imeshindwa kufikisha njia huko ama imeshindwa kufikisha umeme huko, ni kutokana na nguvu kubwa za giza kuweza kukamata anga la Tanzania. Kwa hiyo nawataka Watanzania wote bila kuangalia dini yako wala dhehebu lako, utumie nafasi ya tarehe 5 na tarehe 6 kuja kwenye kongamano la kuombea nchi yetu ya Tanzania. Kongamano hili litafanyika siku ya Jumamosi, maradhi na chakula ni bure. Kwa hiyo wataotoka mbali watalala hapo, wataamkia hapo siku ya Jumapili, na tutakuwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa, wa kiserikali Kwa ajili ya kuwakilisha nchi yetu na kuliombea taifa letu la Tanzania. Naam.
Hatujazoea haya kwamba chakula na sehemu ya kulala itapatikana. Yani itakuwaje hili kwa watumishi hao?
Kwanza Mungu amenipa baraka kuhusu kula. Mara nyingi kwenye mikutano yangu watu wanahudhuria hata watu 2000, 3000, lakini hatujawahi kupungukiwa na chochote, kwa sababu pale kama hivi nilivyotangaza kuna maandalizi makubwa mpaka tarehe 5. Tunajua kabisa nitapokea watu ambao wametoka Sumbawanga, Mtwara, Lindi, Zanzibar, Tanga, Arusha. Hawa watu hawatalipa gharama za gesti pale kituoni au kwenye kituo cha maombi. Kuna kumbi za kulala na chakula kinaandaliwa pale, kuna migahawa ya kanisani pale, chakula kitapikwa, watakula, wataoga maji hapo pale, mabafu, kila kitu. Gharama yao wao ni kuja na miswaki yao, sabuni zao, labda na shuka za kujifunika. Lakini kuhusu kulala, Mungu amenipa utajiri wa kujitoa. Kwa hiyo kutoa ni moyo sio kuwa nacho, na uhakika watakula na kusaza. Hakuna mtu atakayeondoka na wazia kuhusu chakula, maana hivyo vitu ni vitu vya kawaida sana kwenye huduma yetu.
Tunajua watu 3,000 4,000 watawakilisha watu wote nchini Tanzania ambao karibu milioni 60. Wanawawakilisha vipi? Kwa sababu tunajua labda kuna zawadi zozote wakifika pale, kuna chochote ambacho wataondoka nacho.
Yes. Hawa Watanzania kwanza watakapokuja kushiriki hili kongamano, moja, tutakapomaliza kuliombea taifa letu na kumkabidhi rais wetu Samia Suluhu mikononi mwa Mungu, hatua inayofuata nina zawadi ya kinabii, prophetic gift. Zawadi ya kinabii ni zawadi ambayo Mungu amenipa kuwapa Tanzania kama zawadi. Unajua, unaweza ukamnunulia mtoto toi ukasema hii zawadi, ukamnunulia zawadi baba, mke wako, rafiki yako, ni zawadi. Lakini mimi kama nabii nina kipawa. Kile kipawa kimenielekeza nigawe maji ya uponyaji. Yaani kuna maji ya uponyaji yatagawiwa bure kabisa, lakini hayatakuwa maji ya kawaida, kwa sababu watu wengi wanadhani unaposema maji wanashindwa kuelewa kwa nini agawe maji asilitaje jina la Yesu. Why this? Maji ni nini? Yana nguvu gani? Okay, nataka nikwambie miaka 5 au 6 iliyopita Mungu alinitokea mimi akaongea na mimi kuhusiana na huduma yangu. Baada ya huduma yangu kuwa kubwa, kuwa na watu sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi, akaniambia, nabii wangu, nataka nikutumie kwa mataifa mengi na uguse maisha ya wengi. Ili uweze kuwafikia watu wengi, utaombea maji, utawapa watu, wataenda kutumia kwa maelekezo nitakayokupa, na wakitumia watarudisha ushuhuda. Hapo ndipo utakapojua kwamba haponyi mtu, anaponya Mungu kupitia mtu aliyemwelekeza. Maji haya ni kama tu unaweza ukauliza kwa nini maji maji? Unajua hapa ndo nataka nijikite hii zawadi, ili mtu atakapoichukua aichukue kama zawadi ya thamani. Maana Biblia inasema ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii hupata thawabu ya nabii, na ampokee mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki hupata thawabu ya mwenye haki. Sasa zawadi ya nabii ni nini? Zawadi ya nabii ni mafanikio. Maandiko yanasema mwaminini Mungu mtathibitika, waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. Mungu ameweka karama ndani ya nabii, na nabii sio cheo, nabii sio umri, nabii ni kipawa cha Mungu. Nimezaliwa hivyo. Kwa hiyo mimi ninapotaka kukupa zawadi, siwezi kwenda dukani kanunua vitu ambavyo kama unavyofikiri. Mi zawadi yangu ni kukupa zawadi niliyopewa mimi na Mungu. Kipawa changu ni kuponya na kutajirisha. Mungu aliniambia nitakuinua ili uinue wengine. Kwa hivyo tarajia maji hayo utakapoyachukua yatakuwa ni kama zawadi itakayokusaidia kuinuka kiuchumi, kuinuka kibiashara, kuponya ndoa yako, kuponya familia yako na chochote kile ambacho unaweza kutumia. Kwa mfano, kuna watu wanataka nyota zao zing'ae, nyota zao zionekane, Utatumia kwa maelekezo nitakayokupa, nyota itang'aa na utauona mkono wa Mungu. Ni hilo hilo ndo nitakalowapa.
Okay. Tumezoea hii huduma wengi wakinunua maji, lakini wanasema utagawa bure. Na tafsiri ambazo ziko inaonekana kama ni biashara inafanyika. Wewe umezungumzia bure, hii ikoje?
Onyo hayauzwi, na ukikuta mtu anakuuzia hilo ujue ni onyo. Cha Mungu hakiuziki. Huwezi kununua nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu hainunuliki hata kwa gharama yoyote. Kumbuka yale maji ninavyokuambia mtangazaji, wapo watu Marekani walikuwa matasa. Yaliposafirishwa kufika kwao, walipotumia, sasa hivi wana watoto, wana familia huko. Wengi sana, mamia ya watu weupe, weusi hapa Tanzania. Shuhuda zake nikiweka asubuhi mpaka asubuhi, kwa sababu unakuta mwingine anaweza kwenda tu kwenda kumwaga shambani. Unajua kuna watu wanalima maeka ya mashamba lakini anavuna debe 8. Huwezi kuamini, yani ukihadisiwa mtu ana eka 50 na anavuna gunia 5 kwenye eka 50. Wako watu wakulima wameenda kumwaga kwenye mashamba yao kwa maelekezo niliyowapa, wamevuna isivyo kawaida. Wako watu ambao wametumia haya maji kwa magonjwa kama kisukari, presha, ganzi mwilini, matatizo ya kichwa, magonjwa ambayo wewe daktari amempa dawa mwaka kwa mwaka yako pale pale, lakini baada ya kutumia amepona ugonjwa wake moja kwa moja. Kwa hiyo mimi niwaambie, mimi sijaambiwa kuuza maji, na hata mtu anayetaka kuonana na nabii, mimi hakuna ushuru wa kumuona nabii. Gharama yeye ni kufunga safari na kuja kwangu. Mimi najua kwamba kama ninacho nilichonacho mwingine hana, nikikupatia utakihitaji tena kama kina thamani yake. Kwa hiyo ninachojua kwamba wewe ukipata huduma yangu, ukiona huduma yangu inakufaa, unaweza kurudisha sadaka ya shukrani kwenye nyumba ya Mungu, lakini sio unipe mimi pesa kwa ajili ya maji. Never, never, never happen.
Sasa unawaambiaje Watanzania kwa ujumla, wanafikaje hilo eneo, mawasiliano na ni eneo gani, sehemu gani? Kwa sababu tunajua mkoa wa Pwani ni mkubwa.
Safi sana mtangazaji, unanifurahisha. Mkoa wa Pwani ni mkubwa kama alivyosema, ukifika Pwani hujafika Kongowe, maana mpaka useme Kibaha Kongowe, maana kuna Kibaha kwa Matiasi, kwa Mfipa na Picha Ndege. Sasa tunaongea Kibaha Kongowe. Ukiwa unatoka Dar es Salaam unapanda mabasi ya kwenda Mlandizi, maana unapandia pale Mbezi Mwisho. Unapanda mabasi ya kwenda Mlandizi, unamwambia dereva wa basi ama konda, nishushe Kongowe. Upande utakaoshukia uliza bodaboda kanisani kwa mtumishi wa Mungu Nabii Geoffrey. Nafahamika sana, yani tena sana, kama unavyoweza kulifahamu jua. Huwezi kuuliza jua ni nini, ndio ukiuliza Nabii Geoffrey hata mtoto anayetembea dedede atakuleta. Kwa hiyo huwezi kupotea, kwa sababu nina makongamano ya kila mwezi makubwa mno. Yani kuna wakati njia inafunga pale, wanajua watu wote wanaenda kwa nani. Kwa hivyo huwezi kupotea kwa nabii. Na namba yangu ya simu nitakupatia hapa. Namba yangu rahisi, unaweza ukaichukua wewe ukampa na rafiki yako kama atahitaji msaada. Namba ya simu ni 0656 03 03 09. Narudia tena 0656 03 03 09. Hiyo namba ya nabii. Nyingine naweza kukupa 0656 03 03 07. Narudia kwa mara ya mwisho 0656 03 03 07. My name, jina langu naitwa Prophet Geoffrey. I'm a seer from Kibaha, Tanzania. God bless you, love you.
Asante sana mtumishi.
Asante sana.